Takriban kilomita 1188 kutoka Dar es Salaam mpaka Mpanda, huku timu ya Mwananchi imeweka kambi kwa siku kadhaa katika kijiji cha Kakese kutazama hali ya mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni. Oktoba 28, 2023, Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza katika uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania ya mwaka 2022 katika ukumbi wa kimataifa Julius Nyerere. Ripoti hiyo inaonyesha mikoa inayoongoza na mimba za utotoni ni Songwe asilimia 45, Ruvuma asilimia 37, Katavi asilimia 34, Mara asilimia 31 na Rukwa ikiwa na asilimia 30.
Ndugu wananchi, ripoti hii pia inaonyesha kuwa kumekuwa na mafanikio katika kupunguza kiwango cha mimba za utotoni hadi 19. Kiwango hicho kimepungua kutoka asilimia 27 mwaka 2015-16 hadi asilimia 22 mwaka 2022. Tumepunguza kwa asilimia 5 nadhani. Tumeona mikoa ya Dodoma, Kigoma, Tabora na Shinyanga imepunguza kiwango cha mimba za utotoni kwa kasi kubwa zaidi ikilinganishwa na mikoa mingine. Hili ni jambo zuri na la kupongezwa. Hongereni mikoa hiyo. Pamoja na kupungua kwa kiwango cha mimba za utotoni kwa ujumla, ninaamini bado tunaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mujibu wa ripoti hii, mikoa inayoongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha mimba za utotoni ni Songwe asilimia 45, Ruvuma asilimia 37, Katavi asilimia 34, Mara asilimia 31 na Rukwa asilimia 30. Aidha, katika mikoa ya Dar es Salaam, Njombe na Ruvuma viwango vya mimba za utotoni vimeongezeka, yaani imerudi nyuma. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, Chalamila uko wapi? Upo? Kwa mkoa wako wa Dar es Salaam mmerudi nyuma kutoka asilimia 11.9 sasa mko asilimia 18.1. Mmelegeza wapi sijui, kajiangalieni, muwalinde watoto wenu. Njombe wametoka asilimia 19.7 wamepanda mpaka asilimia 25.5. Kuna nini? Kajiangalieni. Ruvuma mmetoka asilimia 32 mmekwenda asilimia 37.2. Kwa hiyo kaangalieni what are the cause of factors, mzifanyie kazi, mrudi mlikokuwa. Ninatoa wito kwa wazazi na walezi wenzangu, tuendelee kuwalinda mabinti zetu ili wasiingie kwenye mtego wa mimba za utotoni. Aidha, nisisitize umuhimu wa wazazi kuhakikisha watoto wanakwenda shule.
Kutana na binti huyu anayetokea kijiji cha Kakese mkoani Katavi, aliyepata mimba akiwa na umri wa miaka 17, ikamlazimu kuacha shule akiwa darasa la 6.
Una miaka mingapi?
18.
Okay. Hebu tuambie, siku ya kwanza unajihisi ni mjamzito, hali ilikuwaje?
Niliona mwili nachoka na kutapika.
Mm.
Afu nakuwa nalala, nikila tu mchana nalala.
Mm. Na baada ya kuona hiyo hali ulifanyaje?
Sijamwambia mtu yoyote, mama ndio alinigundua kwamba nina mimba.
Okay. Mlipoenda hospitali hali ilikuwaje? Mlipoanza kliniki hali ilikuwaje?
Mimi niliendelea tu vizuri.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
La 6.
Je, jitihada za kumtafuta muhusika wa ujauzito huo umefikia wapi?
Baba mtoto yuko wapi?
Yupo humu humu.
Anakusaidia huduma?
Hamna.
Kwa nini?
Alikataa, alisema hivi sio mtoto wake kwenye mimba. Kwenye mimba nilipokuja kuzaa, akaja huyo mnani bibi yake na huyu mzaa baba, akasema hivi ni mtoto wetu kabisa huyu.
Utahudumiwa. Lakini baadaye ikawaje?
Nikiwa nawaambia hivi leteni hata sabuni, wanakataa.
Wewe unatamani kufanya nini?
Je, wamhudumie mtoto wangu.
Wewe mbali na kumhudumia mtoto, unatamani kitu gani kifanyike kwako?
Yeye.
Wewe binafsi unatamani kufanya nini ambacho kitakupa pesa? Unatamani kurudi shule? Unataka kusoma?
Nasoma ndio.
Eh?
Nasoma.
Unataka kusoma uwe nani?
Hapo sasa sijajua hivi si ufaulu, ukisoma utafaulu. Sijajua sasa hapo nitakuwa nani tena.
Okay. Mbali na kusoma ni kitu gani ambacho unaona kikifanyika kitakusaidia wewe kwenye maisha na kumhudumia mtoto?
Mimi nataka nijifunze kushona cherehani.
Unapenda? Okay. Na mpaka kujifunza kumaliza ni muda gani? Au inategemeana na wewe utakavyokuwa unaelewa?
Nitakavyoelekezwa na mimi.
Okay. Unajisikiaje kuwa mama?
Najisikia vizuri.
Unaweza kumhudumia mtoto wako vizuri kabisa au mpaka usaidie?
Hadi nisaidiwe kwa mimi siwezi.
Mama mzazi wa binti huyu aitwaye Njile Shija amesema alivyohisi mwanaye ni mjamzito alimuuliza, lakini mwanaye alikataa kwa kutokujua, ikamlazimu kununua kipimo kuweza kumpima.
Mimi kwa jina naitwa Njile Shija.
Njile Shija. Siku unagundua binti yako ni mjamzito, ulipokeaje ile hali?
Kipindi niligundua kwamba ni mjamzito, nilimuona mwili wake umekuwa mlegevu, kulalalala. Nikamuuliza, hivi we kwa nini unakuwa mlegevu mlegevu afu na tumbo linakuwa limetangulia mbele, kuna tatizo gani? Hebu njoo. Nikamuuliza, we ni mjamzito? Akasema hamna. Nikamtuma mdogo wake kipimo cha kuja kumpima kile kidogo. Nilipomtuma kuja kumpima nikamgundua ana ujauzito. Naona.
Baada ya kugundua kwamba ni mjamzito, jitihada za kumtafuta baba ilikuwaje?
Nikamwambia hiyo mimba ni ya nani? Akasema kwamba hiyo mimba ni ya kwa Doi. Doi wapi? Akanionyesha, nikawaita. Nilipokuja kumuuliza yule kijana akasema mimi sina uhakika kwamba mimba ni ya kwangu. Akasema kwa nini huna uhakika? Ila si mlikutana naye kimwili? Akasema ndio, nilikutana naye kimwili mara mbili. Sasa baadaye ya pale kusema hivyo yeye akasema mimi sina uhakika kwamba mimba ya kwangu. Baadaye pale alikuja tu ni yeye, baadaye tukamsubiri babake, alikuwa ameondoka, alienda Morogoro kuuguza dada yake. Alipokuja naye babake tukamuita, babake naye akagoma. Alipogoma babake nikailea hiyo mimba mpaka akajifikia kujifungua, amejifungulia mjini tarehe 2, tarehe 3 mwezi wa pili kwa operation.
Gharama zote nani alitoa?
Gharama zote nilitoa mimi mwenyewe 480,000.
Na baada ya kujifungua huduma zilianza kuja au bado iko vile vile?
Yaani vile vile hakuna huduma yoyote wanaohudumia kwao na mwanaume.
Wewe kama mzazi umeongeza familia, inakuathiri vipi?
Mimi kama mzazi kwamba nimeongeza familia, ni kufanya tu kazi inayowezekana, inayonistiri kuingiza pesa 200 200. Kama kuna uwezekano naweza mkaniongeza, mimi napenda biashara.
Baada ya muda kadhaa tukakutana na binti mwenye umri wa miaka 16 mwenye ujauzito wa miezi 4 na alishia darasa la 3, na mwanaume aliyempatia ujauzito huo aliukataa.
Una umri gani?
Miaka 16.
16. Umesoma hadi darasa la ngapi?
La tatu.
Mwaka gani?
2016.
Tangu umeacha shule darasa la 3 2016 mpaka sasa ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa sina kazi yoyote ile.
Sawa. Sasa hivi ni mjamzito, unatarajia kuwa mama. Uligunduaje kwamba ni mjamzito?
Nilianza tu kuugua ugua nikaenda kwenye kipimo.
Uligunduaje kama ni mjamzito?
Nilikuwa na mama tu nikaenda kwenye kipimo ndio nikagundua kwamba nina mimba.
Ulienda kufanya kipimo hospitali au duka la madawa?
Duka la madawa.
Duka la madawa. Na ulikuwa unamfahamu baba mtoto?
Ndio.
Ulivyomwambia alisemaje?
Alikataa akasema sio ya kwake.
Baada ya kukataa,
Kila siku akawa anakataa, nikasema basi, ndio maana nikaamua kutoka nyumbani.
mama alisemaje?
Mama alisema kaa tu nyumbani.
Okay. Unatamani kufanya nini?
Natamani kazi ya kushona nguo.
Kushona nguo. Na umejiandaje kuwa mama? Unajua kushona?
Amna.
Unatamani kujifunza kwanza kabla ya kuwezesha.
Miezi 4.
Miezi 4.
Ikiwa bado tupo katika kijiji cha Kakese, tukakutana na binti mwingine mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mama wa watoto wawili aliowazaa kwa baba tofauti, ikiwa mwanawe wa kwanza alimpata akiwa na umri wa miaka 15.
18.
Miaka 18. Wewe ni mama wa watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Baba zao wapo wapi?
Mwingine ameshamkataa yule wa kwanza.
Wa kwanza alikataliwa na baba.
Na babake.
Kwa nini alimkataa?
Walikataa tu kwamba sio wa kwao.
Sio wa kwao. Okay. So alikuwa anamlea nani?
Mi mwenyewe
Unafanya shughuli gani?
sina shughuli yoyote.
Ulimleaje?
Wa nani kuuza tu mkaa, nyanya, kitunguu hivyo hivyo.
Ujauzito wa kwanza ulikuwa na umri gani?
Kwa na miaka 15.
Miaka 15. Ujauzito wa pili ulikuwa na umri gani?
17.
Baba wa mtoto wa pili
Yupo.
unaishi naye?
Yupo naishi naye.
Unaishi naye? Wakati wa ujauzito wa kwanza ulikuwa unasoma?
Hamna, nilikuwa sisomi.
Uliishia darasa ngapi?
Sijasoma hata.
Hata la kwanza? Mara ya kwanza ulipopata ujauzito uligunduaje kwamba ni mimba?
Nilijigundua dalili nikaacha kuingia kwenye siku. Nilijigundua hapa nimeacha kuingia kwenye nani ni tarehe.
Uliwahi kumtafuta baba wa mtoto wa kwanza?
Nilikuwa naishi ukweni. Kwa huyo huyo baba wakamkataa mama mkwe. Akasema si mjukuu wangu.
Kwa hiyo ikabidi utoke.
Ikabidi nikaambiwa na nyumbani nikaondoka.
Ukaenda wapi?
Kaenda nyumbani kuishi.
Nyumbani kwenu. Okay. Ndio alikolelewa mtoto wako wa kwanza. Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Tukaamua kutafuta baadhi ya viongozi wa serikali katika kata hiyo ya Kasese, tukampata diwani wa kata hiyo Bwana Maganga Saraganda, naye ametuelezea changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye kata hiyo kuhusiana na mimba za utotoni.
Mimi naitwa Maganga Saraganda Luzwilo, diwani wa kata ya Kakese toka mwaka 2010. Kwa hiyo niko hapa muda mrefu kwa maana ya kata ya Kakese na Katavi.
Okay.
Ndio.
Unaweza ukazungumzia tatizo la mimba za utotoni katika eneo lako likoje?
Mimba za utotoni kwenye maeneo yangu lipo, lakini si kwa ukubwa ule, ni kwa ukubwa wa kati, kwa maana kwamba sasa hivi wengi wanajitambua kwa maana ya kuepuka mimba za utotoni. Lakini japokuwa hivyo, lakini wengi tumejifunza, tumeona madhara ya mimba za utotoni, kwa sababu wengi vijana wanawapa mimba, wanawakimbia. Sasa vijana wanapata wakati mgumu kwa maana ya kumlea huyo mtoto, na anapomlea mtoto mwenzie kazi inakuwa kubwa, lakini bado anajikuta yale malengo sasa ambayo alikuwa amekusudia yanakatika, kwa sababu mengi malengo yanatakiwa uyaandae ukiwa hujazaa. Sasa anazaa na malengo yanakatika. Sasa wengine wanajifunza kulingana na matukio yanayojitokeza.
Sasa hivi kumekuwa na kupungua kwa mimba za utotoni. Ni kitu gani ambacho mlikifanya ambacho kimefanya kiasi cha mimba kupungua?
Kuna vitu viwili. Kuna halmashauri ina juhudi hizo, Lakini kuna NGO kama Shidefa na zinginezo, tumeona wanapita nyumba kwa nyumba kuhamasisha ikiwepo mimba za utotoni, lakini bado swala la HIV na ukimwi wanahangaika na hayo, kwa maana kwamba kuwapa elimu za mimba za utotoni na kujikinga na maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo hicho vitu kama hivyo ndio vinahangaika. Tunaona kabisa juhudi zinaonekana na baadaye matokeo ndio hayo ya kuona kabisa kwamba tumepunguza mimba za utotoni.
Pamoja na kupungua, mnaona imepungua kwa kiasi kile ambacho mnatamani?
Tumeona tumepunguza kwa kiasi, lakini kusudio jambo kama hili liishe kabisa. Na ndio maana tumejikuta sasa, kwa mfano kwa kesi tulikuwa na sekondari moja na tunamshukuru mama ametuongezea sekondari ya pili. Tunaona kabisa kwamba mtoto anapoenda shule kwanza anapata muda mwingi kwamba anapata ile elimu kuanzia mashuleni na baadaye huko nyumbani, lakini bado anajifunza kwamba huko unaposoma ukapata elimu na baadaye utapata huo muda wa kupata mimba kuliko anapowaona wenzake aliowaacha mitaani wanaopata mimba za utotoni, ambao hata yale malengo sasa aliyokuwa amekusudia yalikufa.
Wanapopata mimba ni mzigo kiasi gani unaongezeka kwenye jamii?
Ni mzigo mkubwa kwa sababu hata yale malengo aliyokuwa ameyakusudia hayafanikiwi, lakini bado yule mtoto sasa namna ya kumlea anapata wakati mgumu sana, kwa sababu hata yule aliyempa mimba tunaona wengi wanakimbia hizo mimba kwamba mimi sikukusudia na wala sikukuambia upate mimba.
Okay. Na wito wako ni nini sasa?
Wito wangu serikali iongeze juhudi kwa maana ya kuhamasisha juu ya hili ili watoto wasizae chini ya umri, lakini na wazazi wanaonisikiliza basi waone kwamba hili jambo ni sio zuri, ni baya, wanaotamani kuozesha watoto wakiwa chini ya umri wa miaka 18, kwa sababu shida wanazijua walio wengi kwamba mtoto anaweza asiweze kuzaa, nyongo bado zimebana. Kwa hiyo heri akampa muda akakua, lakini akapata huo muda wa kuzaa sasa.
Huku una jamii kubwa ya Wasukuma.
Yeah.
Mwamko wa elimu kwa Wasukuma ukoje? Maana wengi tunajua wengine wanawatoa hadi watoto wakiwa wadogo kabisa. Hali ikoje?
Mimi binafsi nilichotaka kukijua, kukizungumza kwamba hapo mwanzo kweli unachokizungumza kilikuwa sahihi, lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, na ndio maana ukiangalia kuna shule ambayo hapo katikati wamejenga shule hii za media hizi za kulipia. Gari zinakuja kuchukua watoto kutoka huku pamoja na jamii kwamba ni ya wafugaji na ni wengi wanapenda mali hizo kwamba waposwe, lakini bado wanawapeleka watoto wengi. Ukikuta watoto wengi wadogo wa kike wanapelekwa huko shuleni. Kwa watu sasa hivi wana mwamko mkubwa, kwa sababu tunaona wengine waliowasomesha, tunaona hata humu mjini wamekuwa madaktari, wengine wamejiajiri kulingana na kwamba wamesoma. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba kusomesha anapata hasara kubwa. Lakini kingine ambacho tunajifunza, mtoto ukimsomesha akapata kazi, wa kike na wa kiume, tunaona kabisa msaada mkubwa unatoka kwenye watoto wa kike waliosoma. Wanasaidia sana wazazi. Sasa kupitia hili wamejifunza sana wazazi, wameamua kuwasomesha watoto ili baadaye wawe msaada kwao.
Asante sana.
Amina, asante na nyinyi.
Baada ya kumaliza kuongea na diwani wa kata ya Kakese, tukaamua kuwatafuta mashirika yasiyo ya kiserikali, tukawapata Vuma ambao wao wanashirikiana na serikali ya Canada kutekeleza mradi wao, na wamezungumza kiundani jinsi wanavyosaidia kwenye jamii kutoa elimu kuhusu afya ya uzazi.
Kwa jina naitwa Adela Ngusa, ni mtaalamu wa mambo ya ujinsia kutokea mkoani Katavi. Nafanya kazi na shirika la Plan International kupitia mradi wa Vuma unaotekelezwa mkoani Katavi kwenye halmashauri zote 5. Mradi wetu ni wa miaka 7 na ulianza mwaka 2022 na utaisha mwaka 2029. Na ni sasa hivi tunaenda mwaka wa 3 wa utekelezaji wa mradi na tunafuata kalenda ya Canada kwa sababu wafadhili wetu wakuu ni Global Affairs Canada Kwa hiyo tunamaliza mwaka mwezi wa 3, tunaanza mwaka mpya wa fedha mwezi wa 4. Na mradi wetu kwa kirefu unaitwa Vijana na Ubora, Malengo na Afya. Kwa kifupi ndio tunasema neno VUMA, na umelenga kuwafikia vijana wote wa mkoa wa Katavi kuanzia miaka 10 mpaka miaka 24. Na tunafikia vijana walioko mashuleni na walioko pia nje ya mashule kwa kuwapatia elimu inayohusu masuala mazima ya elimu ya stadi za maisha, hasa masuala ya kujitambua, kuweza kutambua haki zao, kuweza kujua masuala ya afya ikiwemo afya ya uzazi kwa ujumla na kuweza kufikia malengo yao.
Umezungumzia swala la afya ya uzazi. Ni kwa kiasi gani katika hiyo miaka mingapi mliofanya mpaka sasa hizi experience yenu ikoje?
Okay. Tunatambua kwamba mkoani Katavi kuna masuala ya afya ya uzazi. Tunapozungumzia afya ya uzazi, afya ya uzazi ni pana. Kuna masuala ya ndoa na mimba za utotoni, inajumuisha masuala ya hedhi salama, na ukiangalia unakuta vijana wengi walioko mashuleni na wako nje ya shule walikuwa hawajui masuala ya nini wafanye na nini waweze kufanya ili kuweza kuepukana na ndoa katika umri mdogo na mimba za utotoni. Kwa hiyo kwenye masuala katika elimu tunayofanya tunawafundisha waweze kujitambua, waweze kujua inapotokea mtu amepata mimba katika umri mdogo madhara yake ni nini, na anavolewa katika umri mdogo pia madhara yake ni nini. Lakini pia masuala ya kuwa yeye kama binti, kwa sababu wanufaika wetu wakubwa ni mabinti ambao ni wanufaika moja kwa moja tunawaita. Kwa waweze kujitambua wenyewe ni wakina nani, wana malengo gani ya baadaye, akiwemo ndani ya shule, akiwa nje ya shule. Haimaanishi kwa kuwa nje ya shule amepitwa na zile fursa. Kwa hiyo akiwa nje ya shule ataelimishwa masuala madhara ya ndoa na mimba za utotoni, lakini atafundishwa pia masuala ya ujasiriamali ili aweze kujikwamua kiuchumi, iweze kumsaidia kuepuka hata vile vishawishi katika umri mdogo. Na wale ambao tayari wameshaathirika na ndoa na mimba za utotoni wasiweze kuona kama vile wametengwa. Kwa hiyo tunawasaidia kuweza kukaa nao, waweze kuona, kuweza kufundishwa stadi za maisha, waweze kuelewa hata masuala hayo ya ujasiriamali, waweze kujua namna gani wajikwamua kiuchumi ili waweze kuondokana na ile tunasema mzunguko ule wa umaskini kwenye familia zao.
Tukamtafuta mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko kwa njia ya simu atupe machache kuhusiana na mimba za utotoni kwenye mkoa wake ukiwa na asilimia 34.
Hasa kuna vitu vinaitwa chagulaga, kama utakuwa umeshawahi kuvisikia.
Yes.
Kuna ngoma za makabila ya kanda ya Ziwa ambazo zinaitwa chagulaga, ambako huko pia kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata matatizo nao kwa sababu walikuwa hawachagui mtu wa kumchukua kwenye hizo ngoma, lakini niliweza kulitolea maelekezo hilo na wilaya husika, hasa wilaya ya Mlele, wakalisimamia vizuri kwamba hizo mila ziendelee, lakini sio kwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa kiasi fulani pia imesaidia kuhakikisha kwamba hizi mimba za utotoni zinapungua, ingawa hatujazimaliza, lakini zimepungua. Kwa hiyo vitu vikubwa ni hivyo, lakini pia tumepata kuongezeka kwa NGO ambazo nazo zinashughulikia masuala hayo ya utoaji wa elimu. Kwa hiyo tunasaidiana nazo kwa pamoja, lakini kipindi cha nyuma kabisa huko tulikuwa kama mkoa mpya, tulikuwa hatuna wasaidizi au hatuna mashirika ambayo tunasaidiana nayo kama serikali. Lakini kwa sasa hivi pia NGO zipo zinafanya hiyo hiyo kazi na sisi tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi wanaendelea kuelimika, ingawa tatizo bado lipo, na hasa mila na desturi za baadhi ya makabila hasa ya kanda ya Ziwa, jambo hilo wanaliona kama ni la kawaida bado. Kwa hiyo ni swala kwamba elimu inaendelea kutolewa, upungufu umepatikana, lakini lazima tuendelee kutoa elimu zaidi ili jamii iendelee kuelewa. Lakini kingine pia hata huu uwepo wa shule za msingi zilizoimarishwa, shule za sekondari zilizoimarishwa miundombinu yake, shule nzuri, kwa kweli mimi naamini na zenyewe hata kama ni indirectly, lakini zimesaidia sana kuwafanya wanafunzi wapende kwenda shuleni, sababu shule zenyewe pia zimesogea karibu na wanafunzi walipo. Zamani wanafunzi walikuwa wanatembea umbali mrefu baadhi ya maeneo, kwa hiyo unakuta huko wanakutana na vishawishi vya ajabu ajabu ambavyo vinawasababishia mimba za utotoni. Lakini kusogezwa zaidi kwa shule, kwa maana kujengewa shule mpya, kuongezewa madarasa, kumesaidia pia kwamba wanafunzi wapende kwenda shule, watulie katika masomo yao, na wafuate utaratibu wa kimasomo. Kwa hiyo hiyo nayo imepunguza pia uwezekano wa mwanafunzi kuacha shule na kuolewa au kubeba ujauzito, sababu umbali umepungua. Lakini pia shule za bweni, kwa mfano sisi hapa kimkoa hapa tuna shule mpya, ingawa ni mpya imeanza mwaka huu, lakini tunaamini pia kwamba itaendelea kupunguza wanafunzi kupata ujauzito. Shule ya bweni, shule ya mkoa ya sayansi tumejengewa kwa bilioni 3 na tayari imeanza kuchukua wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka huu. Kwa hiyo wale wanafunzi ambao walikuwa wakae day, wanafunzi 100 wa kwanza ambao walikuwa wasome day na wakati mwingine wanakumbana na mambo ya mitaani na barabarani wanakopita, sasa tuko nao boarding. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hizi shule na hasa shule za bweni, lakini hata shule za day, lakini za bweni zaidi, mabweni yameongezeka pia kwenye shule zetu. Kwa hiyo zinaendelea kusaidia katika malezi ya wale watoto wa kike, na kwa maana hiyo inasaidia kupunguza upatikanaji wa kuolewa au mimba za utotoni kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo kwa uchache naweza kusema hivyo kwa sababu umenipigia tu hapa ghafla, lakini hivyo vitu nilivyokuambia ni miongoni mwa mambo ambayo yamechangia na yamesaidia sana mkoa wetu kuweza kupunguza.
Okay. Sawa, nakushukuru sana mheshimiwa.
Haya, asante.
Tukafunga safari kutoka Mpanda mpaka Songwe. Songwe ni moja mkoa ambao ulitajwa katika ripoti ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alipokea kuhusiana na mimba za utotoni. Na hapa tunazungumza na binti huyu ambaye pia ni mhanga wa janga hili la mimba za utotoni. Yeye alipata mimba ambapo akiwa amemaliza kidato cha 4 tu.
Una umri gani?
Miaka 17.
Elimu?
Form 4.
Form 4. Okay. Una mimba ya umri gani sasa hivi?
Miezi 7.
Ni sawa. Baba mtoto yuko wapi?
Ipo Tunduma.
Alikuwa anaishi hapa?
Huko huko.
Anaishi huko. Mlionana wapi?
Tunduma.
Ulikuwa huko? Ulikuwa unajishughulisha na nini?
Amna tu nilikuwa na kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi.
Ndio ukaonana naye. Okay. Sasa hivi unaishi na nani huko?
Na mama.
Mama aliposikia una ujauzito alisemaje?
Hajasema chochote.
Aliridhia?
Sijajua maana hajaniambia chochote mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi hajasema chochote. Una muda gani tangu umerudi nyumbani?
Muda mrefu tu.
Na mwenyewe una umri gani?
Mama
Wewe hapo una umri gani?
miaka 17.
Miaka 17.
Okay. Umejipangaje sasa kuwa mama?
Vizuri.
Unajua chochote kuhusiana na afya ya uzazi? Njia za uzazi wa mpango.
Yaani kuhusu kufanyaje?
Njia za uzazi wa mpango. Namna gani unaweza ukapanga uzazi kati ya mtoto na mtoto, uachanishe umri gani? Unafahamu kuhusiana na hivyo?
Ewa wanatufundisha hospitalini huko.
Yeah. Malengo yako ni nini? Unatamani kufanya nini? Kitu gani ambacho mtu akisema akufanyie kwa ajili ya kujiingizia kipato utatamani kufanyiwa?
Chochote.
Kama
Biashara labda.
biashara gani?
Yoyote tu ile inayoingiza kipato.
Utaifanyia wapi?
Hata hapa hapa nyumbani.
Kwa mfano eneo hili Bukibu, biashara gani ambayo unahisi itatoka?
Biashara zinazotoka hapa kujumua mahindi, maharage, karanga.
Kwa mara ya kwanza upate ujauzito ujisikiaje? Na nani alikwambia kwamba wewe ni mjamzito? Wewe mwenyewe ulijua kama ni mjamzito?
Mimi mwenyewe nilijijua.
Ulijua kama ni mjamzito?
Ndio.
Na mwenzako alipokeaje hali hiyo kumwambia kama ni mjamzito?
Kawaida.
Alikubali kama ni ujauzito ni wa kwake? Na wewe mwenyewe ulipokeaje hiyo hali?
Ulikuwa tayari kuwa mama?
Hamna, inafuatana tu basi, imetokea basi.
Sawa. Umemaliza form 4 mwaka gani?
Mwaka jana
Mwaka jana. Kwa hiyo ulipata ujauzito kipindi bado uko shule?
wakati nimemaliza
Baada ya kumaliza kwa muda gani kabla kupata ujauzito?
mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Kwa hiyo ulipata ujauzito ukiwa na miaka 16, sio? Sawa. Na mwanao umejipangaje mwanao anakuja? Kama mama umejipanga vipi kwa ajili yake?
Vizuri.
Vizuri. Baba mtoto analea ujauzito?
Ndio.
Analea vizuri. Sawa. Disha, chochote. Na hapa pia tupo na muuguzi wa afya katika kijiji hichi mkoani Songwe, ambapo amezungumzia hali ilivyo katika kituo hicho.
Naitwa Mariamu Hamza Saidi,
Unatokea kijiji gani?
natoka kijiji cha Bupigu, kata ya Bupigu, kama muuguzi mkunga.
Kama nani? Okay. Unaweza ukatuambia hali ya wanawake kupata mimba kabla ya umri ipoje katika kata yenu?
Mimba chini ya umri wa miaka 18 ni nyingi, kwa sababu ni vile mtu akimaliza shule ya primary hakuna cha kwenda sekondari, amefeli na nini, kwa mtu anaamua anaolewa tu.
Na nyie hapa hospitalini wakishapata mimba huwa wanaanza kliniki kwa wakati?
Wanaanza kliniki kwa wakati kuanzia miezi 3, chini ya miezi 3.
Changamoto mnayokutana nayo katika kuwahudumia ni ipi?
Changamoto sana sana ni pale wakati wa kujifungua, sababu sisi hatupokei mimba ya kwanza na chini ya miaka 20 hatupokei. Kwa hilo namwambia akajifungulia hospitali ya mkoa, ya wilaya au kituo cha afya. Pengine unakuta yani haelewi, kwa mwisho wa siku anarudi hapa, inabidi tena utumie ambulance umpeleke.
Okay. Na tunapozungumzia umbali kutoka hapa mpaka kituo cha afya ni muda gani?
Sasa hapa kuna vijiji. Kwa kuna kijiji cha Inyala, Inyala tu ni maeneo ya karibu. Kijiji ambacho kipo mbali sana kuna Chongo, kuna Ilambi hivyo. Na huko kijiji kingine kuna Mbalula huko kwa kata ya Bupigu ni mbali. Sababu Ilambi anaamka kama wanavyodai wao saa 11 au saa 10 ya alfajiri, wanafika hapa saa 2. Kwa muda mwingine unakuta anajifungulia nyumbani.
Okay. Sawa. Na mnapohudumia ambao wako chini ya umri huwa mnazingatia kitu gani hasa? Mkiwa mnahudumia huwa mnaona kabisa elimu ya afya ya uzazi wanayo?
Hawana, kwa sababu wengi unakuta ni la 7, wachache kama miaka 19 ndio form 4 angalau wanayo.
Kujihudumia wenyewe wakati wa ujauzito wanaweza?
Kujihudumia wao wakati wa ujauzito. Wengi wao ukiwauliza wanakuambia mimi nipo karibu na mama, hivyo.
Na nyie kama kituo cha afya huwa mnafanya nini kuhakikisha kwamba hawaendelei kupata mimba katika umri huo mdogo?
Kama kituo tunatoa elimu. Tunatoa elimu ambayo inaweza ikawasaidia.
Majina naitwa Zuberi Saidi Komba, afisa mtendaji kata ya Bupigu iliyoko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ileje ndani ya mkoa wa Songwe.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa, wilaya ya Ileje ndio inayoongoza kwa mimba katika umri mdogo, na wewe ni miongoni mwa viongozi ndani ya kata katika wilaya ya Ileje. Unaweza ukatuambia hali ilivyo katika eneo lako na mbinu ambazo mnatumia kudhibiti mimba katika umri mdogo?
Of course nadhani kwa ndani ya kata ya Bupigu tunajitahidi kupambana na changamoto ya mimba za utotoni, hasa kwa wale ambao watu ambao hawapo katika mfumo rasmi wa maana nini ya kielimu. Kwa wale ambao wapo katika mfumo wa kielimu, kwa maana ambao ni wanafunzi, ni rahisi kujua kwamba aidha ameacha shule kwa sababu ya changamoto ya ujauzito, ni rahisi kupata takwimu zake. Lakini wale ambao hawapo katika mfumo wa kielimu, Hata baadhi ya wazazi wanaona ni halali mtoto akiolewa hata kwa umri wa miaka 15, 14, 16, wanaona ni halali, hawaoni kama ni changamoto. Lakini kupitia tunajaribu kutoa elimu waone athari za kuolewa katika umri mdogo. Tukishirikiana na wahudumu wetu wa maana wa afya, kwa maana ya madaktari katika zahanati zetu, waweze kutoa elimu kwa jamii ili waone hasara za ndoa chini ya umri wa miaka 18, ambapo tunasema ndoa, mimba nini za utotoni. Maana kuna mimba na ndoa hapo. Kwa hiyo kubwa ni mimba za utotoni. Kwa hiyo tunajaribu kubwa ni kutoa elimu na kuzidi kuelimisha wananchi, na inapobidi kuchukuliwa sheria kwa maana ya wale wanafunzi tunafanya hivyo. Naam.
Okay. Umezungumzia nini? Ndoa na mimba kwa wanafunzi, kwa watu ambao wako nje ya mfumo rasmi wa elimu. Ni kitu gani ambacho hasa kinachochea uwepo wa ndoa hizi?
Mimi nadhani tu ni mwamko mdogo wa elimu na mtoto aweza kutokwenda shule kwa sababu amemaliza darasa la 7, amekaa mwaka mmoja wa pili, anaona kwamba hana cha kupoteza. Mzazi hata uwezo wa kumwendeleza kwa elimu nje na shule za serikali hamna, hata kumpeleka kwenye vyuo hata vya ufundi ingesaidia asogeze hata umri. Kwa hiyo ile kukaa bila shughuli yote inapelekea aolewe. Pia nadhani hata baadhi tu hali ngumu ya kimaisha, kuna mzazi anakaa na mtoto wake nyumbani anaona tayari imekuwa ni kero, anaona bora aolewe ili nipate chochote kiweze kunisukuma katika maisha.
Okay.
No.
Watoto wengi huku wanaolewa katika umri gani? Na umri gani ambao wakifikia inaonekana kabisa kwamba huyu ni tatizo?
Yaani ukienda katika nje ya mfumo, yaani nje ya mfumo wa kielimu, unakuta idadi wanaolewa chini ya miaka 18, iza 17, 16, unakuta ndoa ni wengi sana wanaolewa kwa umri huo. Kwa gap wanaolewa kwa umri huo ni wengi. Ila inachosaidia wanaoenda kwa maana kwenda shule inawapunguzia, kwa sababu muda mwingi anatumia shuleni mpaka anamaliza atakuwa amesogezwa. Lakini ambaye hajaendelea na mfumo wa shule ni rahisi kumdhibiti pia, ila kupata mimba anapata katika umri ambao ni umri mdogo.
Okay. Mna kituo cha polisi huko?
Kituo cha polisi kwa maana ya wilaya Ileje kipo kwa Itumba, ila kwa maeneo haya tuna wale polisi tunaita wakaguzi wa polisi, polisi kata wale ambao tunaishi nao katika maeneo yetu na wanasaidia kutoa elimu sana.
Polisi jamii.
Mfano sisi tunaye kwetu hapa anaitwa Inspector Magesa Mwita, anajitahidi kuzunguka kwenye mashule, kwenye makundi mbalimbali, vijiwe vya bodaboda kuwaelimisha hasara na hizo kumlinda mtoto. Kubwa ni kumlinda mtoto. Kwa hiyo elimu inaendelea kutolewa, na hii uwepo wa polisi jamii inasaidia kwa sababu anazunguka maeneo mbalimbali kutoa elimu, tukisaidiana na
Mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo naye hakuwa nyuma kuzungumzia swala hili la mimba za utotoni, akatoa mfano wa takwimu za miezi 4 iliyopita kuhusiana na swala hili hapa. Msikilize Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Daniel Chongolo, mkuu wa mkoa wa Songwe.
Ukisoma takwimu za miezi 4, zaidi ya watoto 170 wamepewa mimba za utotoni. Takwimu hizi hazifurahishi wala hazivutii hata kidogo. Na mimi nimepewa dhamana ya kuongoza serikali ndani ya mkoa kuhakikisha tunawatendea haki ya kupata elimu watoto wa kiume na wa kike. Hawa wanaopata mimba kabla ya muda wao tunawanyima haki ya msingi ya kupata elimu. Lakini mimi kwa dhamana ya serikali ili hatutalifumbia macho. Lakini lingine, mauaji. Takwimu za mauaji zipo juu sana, na mauaji mengi ni mila potofu. Lakini la pili ni wivu, na hasa wivu wa mapenzi. Ni aibu kuwa na mkoa ambao una hadhi kubwa, umepewa dhamana ya kusimamia mpaka mkubwa wa Tunduma unaotuunganisha na nchi zote za SADC, mkoa unaosifika kwa kilimo, mkoa ambao ulikuwa ni sehemu ya mkoa wa Mbeya huko nyuma, ambao baba askofu amenielewa maana yake. Kugawanywa tu hivi huku kunakuwa na matukio yanayoshusha hadhi ya mkoa wetu tofauti na ule uliokuwa mkoa wa Mbeya wa zamani. Hatutendi haki, hatufanyi sawa.